Yeah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea vizuri. Baada ya kupotea kwa muda kidogo, nilipotea. Nimekuja tuzungumze. Nimekuja tuzungumze kwa sababu yamepita mengi ya kuzungumza kutokana na mambo mengi mimi yaliyotokea, na nilikuwa nimesafiri kwa muda mrefu na matatizo yangu binafsi ya kifamilia. Kwanza nawashukuru wengi ambao mmeendelea kuwasiliana na mimi kwa muda mrefu sana. Kuna watu hawakati simu zao kwangu, message kila siku wanakuulizia, lakini mtaniwia radhi hasa mliopo kwenye magroup kwa sababu tulipotea kidogo kama takriban siku 10 na kitu tunazungumza kwa uchache sana, lakini kwa sasa kuanzia jana mmeona tumerejea rasmi kwenye magroup na tunaendelea kuzungumza kwa sababu vitu vingi sana vya kuzungumza. Nitazungumza mambo mawili matatu tu kwa haraka haraka leo, na uchambuzi kwenye magroup unaendelea kama kawaida. Mliopo kwenye magroup mmeshaona mchana nimezungumza, na inshallah usiku nitazungumza tena mambo mengi, lakini mwendelezo unaendelea vile vile. Nimetaka kuzungumza kuhusu vitu viwili, nadhani tuzungumze vyote vinahusu uchaguzi kwa sababu mambo ya Gaza nini tuliyazungumza kwa muda mrefu sana, lakini japo kuna habari mpya na mambo mapya yanaendelea, tutayazungumza mara nyingi zaidi kule kwenye magroup. Lakini nataka nizungumze vitu viwili tu, kuangalia uchaguzi wa Uingereza na uchaguzi wa Iran, ambapo Uingereza leo wanafanya uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao umeshatoa mwelekeo kabisa. Mwisho wa Conservative unaonekana kuwa miaka 14 ya utawala kwa chama cha wahafidhina cha Conservative unaenda kufika mwisho, kwa sababu unamwona Keir Starmer ni ana dalili zote za kuwa waziri mkuu mpya kutoka chama cha Labour. Miaka mingi Labour wamekaa nje ya uongozi, lakini unawaona Conservative baada ya misuguano yao ya wao kwa wao. Unakumbuka toka Brexit wao wana misuguano mikubwa, kina Theresa May wameondoka, kina Boris Johnson ameondoka, Liz Truss kaondoka, mpaka sasa wanamaliza na Rishi Sunak. Hili halikuwa linanistua sana kuwa mwisho wa Sunak utakuwaje. Hii naweza nikasema ni kawaida kwa wahafidhina. Waingereza bado wanatembea na nadharia ya ule Uingereza zaidi au ubaguzi, unaweza kusema, yani kwa lugha nyepesi unaweza kusema kuwa wao wanatembea sana kwenye hiyo ule usisi, selfish life, hiyo wanayo sana kwa kiwango kikubwa, na ndio maana unaona kuwa Rishi Sunak aliwekwa kuokoa jahazi tu, hakuwa kiongozi ambao walikuwa wanamtaka, ila walikuwa maji yalikuwa shingo, wakaona kuwa hawana jinsi ya kukwepa au hawana jinsi ya kutoka, wakaamua kumweka Rishi Sunak ili awavushe kwenye mto ambao tayari walikuwa wameshakwama. Utakumbuka kuingia kwa Liz Truss. Liz Truss sera zake zilifeli kabisa, hasa kwenye masuala ya kiuchumi na kila kitu, wakaenda kudondoka na wakawa wameanguka pabaya wahafidhina, wakabaki vile vile Conservative na misimamo yao. Lakini hata kuchukua nafasi ya waziri mkuu ya Liz Truss alichuana na Rishi Sunak, na Rishi Sunak alikuwa kote kaongoza, lakini walivyokuja kupiga kura, wapiga kura wenyewe wale wa chama wa Conservative wale wanafika karibu 300,000 wakamtoa Rishi Sunak. Yani wakaonyesha msimamo wao mmoja tu kwa wao ni wahafidhina na iko kitu hawawezi kubadili, wakabaki kwenye msimamo wao wa kiconservative na wakasimamia pale pale kwa wao ni conservative wahafidhina wasiotaka mabadiliko. Kwa hiyo wakamla kichwa Rishi Sunak wakati huo, bila ya sera mbovu za Liz Truss, Rishi Sunak asingeingia kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo Rishi Sunak ameingia baada ya Liz Truss kufeli na amerudi kwenye njia yake, karudisha nchi kwenye nafasi yake. Sasa wanaangalia kuwa sasa tumetulia, tunatakiwa turudi wenyewe kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo unamuona kuwa Keir Starmer kutoka alivyomrithi Jeremy Corbyn ana mwaka 2020 anakuja sasa, ana nafasi kubwa ya kuwa waziri mkuu. Vingi vimechangia kwa Conservative kufeli, ya mambo mengi, hata ikiwemo hili mgogoro unaoendelea kati ya Gaza na wengine, pia na yenyewe ni sehemu ya kuchangia, lakini pia chama tu kilikuwa kimekosa mwelekeo kwa muda mrefu sana, misuguano na migogoro, kubadili mawaziri wakuu kwa muda mrefu, wamewabadilisha kwa haraka haraka. Mambo mengi yalikuwa yamechangia kuidondosha Conservative mpaka hivi sasa kwa hapo ilipofika. Lakini Labour pia walikaa nje muda mrefu, miaka 14 wako nje. Sasa huenda wakarudi wakayafanya yao. Kura za maoni ndio zinaonyesha hivyo kuwa Conservative wanaongoza na huenda wakachukua nchi kama kawaida, na Keir Starmer anaweza kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Yes, hilo kidogo nimetaka kugusia kwa namna yake. Uchaguzi wa Iran ni kesho Ijumaa ya tarehe 5, ndio uchaguzi wa Iran utafanyika. Hii ni runoff, ieleweke. Uchaguzi wenyewe ulifanyika wiki iliyopita tarehe 26, ilikuwa mbio za farasi wanne na farasi wawili wakainguliwa, wamebaki farasi wawili. Said Jalili, mpambe au naweza nikasema chawa kabisa wa Ali Khamenei, Kiongozi mkuu wa nchi, lakini unamuona Masoud Pezeshkian aliongoza kwenye raundi ya kwanza. Mpenda mabadiliko huyu, sio muhafidhina, yeye ni mpenda mabadiliko. Turnout ya wapiga kura ilikuwa ni wastani asilimia 40, yani wapiga kura, idadi ya wapiga kura walikuwa ni asilimia 40 kati ya watu milioni 61 wa Irani ambao walitakiwa kupiga kura. Maana yake kuwa ilikuwa ni rekodi ya idadi ya watu wachache toka 1979 kuwa watu wachache, yani kila kadri uchaguzi unavyofanyika Irani, wapiga kura wengi wanazidi kutoka, yani hawataki kushiriki au wanashuka sana kupiga kura. Kwa sababu gani? Irani ni kama nchi zinazoendelea duniani. Nchi nyingi zinazoendelea zina idadi kubwa ya vijana, wapiga kura wengi ni vijana, na kawaida vijana hupenda mabadiliko. Irani, tuseme uchaguzi wa 2021 uliomweka Ibrahim Raisi aliyefariki, ilikuwa nini naweza kusema, ilikuwa imewakata wapenda mabadiliko, yaani viongozi wengi ambao walikuwa wanagombea nafasi ya urais ambao wanataka mabadiliko walikatwa. Kwa hiyo wakawekwa wahafidhina zaidi, na unaona kama vijana walisusa kupiga kura. Sasa mara hii kama wangefanya vile, unajua ile baraza la IRGC lenye wajumbe 12 ambao linateua fulani na fulani na fulani wagombee, lingeamua kukata majina au lingeamua kumkata Masudi, kwa sababu Masudi yeye sio muhafidhina, ye Masudi ni mpenda mabadiliko, yani ni mtu ambaye anahitaji mabadiliko. Wangeamua kumkata, lakini huenda turnout ingekuwa chini ya asilimia 30. Vijana wasingejitokeza kupiga kura, wangekaa, wangesusa uchaguzi, wangeona kama ni uchaguzi unaopangwa, uchaguzi unaoamuliwa, yani wengine tunaenda kutimiza wajibu wetu wa kupiga kura. Kwa hiyo hilo naliona kwa Iran limekuja tofauti. Sasa uchaguzi wa Ijumaa inawezekana turnout ikawa kubwa zaidi, yani ile asilimia 40 huenda ikapanda, kwa sababu huenda ikavutia, itavutia wapiga kura, kwa sababu ni kama wamejenga hope kuwa huenda Masudi akashinda. Masudi anaweza kushinda akabaki kuwa ni rais ambaye mwenye msimamo wa wastani, sio muhafidhina sana au anakwenda upande wa kulia sana. Lakini Iran inafahamika, mifumo imewekwa, lakini rais ana ushawishi wake hasa kwenye masuala ya sera za ndani na nje. Ushawishi wake unafanya kazi kwa namna kubwa, licha ya kuwa kuna wizara haziingilii na maamuzi ya mwisho ya nchi hayapo chini ya rais, yapo kwa kiongozi mkuu wa nchi. Anaweza kubadili, akapinga, akakubali, akakataa na vitu kama hivyo. Hiyo yote inawezekana, lakini maswali yanakuwa ni mengi kuwa je, ni kweli Irani wanamhitaji Masudi kipindi hiki au Said Jalili atatumia ukaribu wake na Khamenei mamlaka zikatumia nafasi yake kumpa Said Jalili nafasi? Hatuwezi kujua, lolote linaweza kutokea, kwa sababu hizi ni mbio za farasi wawili. Mmoja ni muhafidhina sana Said Jalili, ambaye yeye ni mrengo wa kulia. Huyu anayefuata Masudi Pezeshkian ambaye ni mbunge, amewahi kuwa naibu spika, amewahi kuwa naibu waziri, ametumikia sana kwenye masuala ya afya. Yeye ni mtaalamu, ni daktari wa masuala ya afya na vitu kama hivyo. Amehudumu sana kwenye wizara inayohusu masuala ya afya, lakini hakuwahi kwenda mbali sana au kuwa tishio sana. Ukiangalia katika wagombea ambao walikuwa wanne wakati kwenye awamu ya kwanza, ye peke yake unaweza kuhisi alikuwa ndio mgombea mwepesi zaidi, yani akionekana hana wadhifa mkubwa, hajashika madaraka makubwa ukilinganisha na kina Mohamed Bagher ambao alikuwa ni speaker, ukimlinganisha Said Jalil, wote walikuwa, ukiangalia meya wa Tehran na vitu kama hivyo. Sasa ukimwangalia Masud alikuwa ni mbunge wa kawaida tu anaingia kama kiongozi wa kawaida, lakini unashangaa mpaka mwisho kura anaongoza kwa kura milioni 10.9. Alikuwa akimzidi karibu kura milioni 1 anamzidi Said Jalili. Sasa ni kuwa Irani inataka kiongozi ambaye huenda akarithi nafasi ya kiongozi mkuu wa nchi Khamenei. Khamenei miaka 85 leo. Rais wa atahudumu kwa miaka minne minne minane. Chukua 85 ya Khamenei ongeza na hiyo 8, unaweza kupata jibu kuwa kama Mungu atamjalia atakuwa na miaka 93. Je, Said Jalili amepangwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi baada ya Khamenei kutokana na hali yake na muda wake na umri, au nchi itakwenda kwenye mikono ya Masudi Pezeshkian ambaye ana misimamo ya wastani? Je, magharibi wataliona lipi? Huenda magharibi wakavutiwa sana na uwepo wa Masud kwa sababu misimamo yake italegea, atakufanya mazungumzo na upande wa pili. Msimamo wa Said Jalili hataki mazungumzo, anasema Irani haihitaji ruhusa ya nchi yoyote kufanya kile inachokitaka. Kiuhalisia, ukiwa nje ya nchi kama hizi ambazo zinatawaliwa kwa vikwazo na vitu kama hivi, ukiwa nje inakuvutia sana, unaona yes, hawa ndio wanaume, hawa ndio wamesimama, we uko nje. Lakini ukiwa ndani ya nchi hii kitu ni kigumu sana, kwa sababu Irani inaumia kwenye vikwazo Vya zaidi ya miaka 40. Raia wa kawaida wa Irani wamefunga mikanda mpaka wamefika mwisho, kuwa hawana jinsi, wanafunga wanafunga na kufunga, lakini hali inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo raia wa kawaida wanaomba angalau wapate kiongozi mwenye nafuu, ukifahamu kuwa Irani si katika madola makubwa yaliyokuwa yameendelea na teknolojia na kila kitu na vile viko wapi. Irani imeanza kujitafuta yenyewe na kuanza kukua. Kwa hiyo uhitaji wake wa dunia ni mkubwa, bado inahitaji uwepo wa dunia, lakini kuzuiliwa kufanya biashara za kimataifa, kuwekewa limit ya kuuza mafuta, kukutana na vikwazo vya kila namna, makampuni yake kuwekewa vikwazo, lakini hata ununuzi wa nje una vikwazo vya kutosha. Juzi rais wao Ibrahim Raisi anakufa kwa shutuma ndogo tu kuwa hakuna vipuri kwa ajili ya kurekebisha hata shirika lao la anga imekuwa adimu, kwa sababu ndio shirika lenye ajali nyingi zaidi kwa rekodi hapa duniani. Inaonekana moja ya mashirika yenye ajali kubwa ya ndege ni Iran. Kwa sababu nini? Hawapokei vipuri vipya, ndege za zamani, hawanunui ndege mpya, vitu kama hivyo kuwa hawawezi kufanya moja kwa moja, kwa sababu hata hao wanaojiaminisha kuwa wao wana nguvu duniani bado wanashirikiana na nchi zingine kuchukua hiki hapa, teknolojia hii unachukua hapa, japokuwa kitu kinaweza kuwa ni made in wewe, lakini ndani yake umepachika kutoka. Sasa Irani anakutana na mzingiro mkubwa ambao takriban miaka 40 inaenda kuumiza sana raia wa kawaida. Kwa hiyo Irani inahitaji kiongozi ambaye anaweza akaifungua, akaiconnect na dunia, lakini wakati huo wakibaki kwenye mrengo wao au wakibaki kwenye msimamo wao ambao wao wamekuwa wakiamini kuwa hapo hapo kwenye njia yao. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye uchaguzi. Bado nimekuwa niko neutral, sielewi nani ana malengo hasa atakuwa pale. Ikiwa kesho tutashuhudia uchaguzi ambao utawavuta vijana wengi kwenda kupiga kura, na huenda ikawavuta wahafidhina wengi zaidi kwenda kupiga kura, kwa sababu wakiamini kuwa kama nchi itadondoka itaenda kwenye mikono ya watu wataka mabadiliko, labda inaweza isibaki kwenye msimamo wao. Ni kile ambacho unakiona kinafanyika kule Ufaransa na yale maandamano yanayofanyika Ufaransa. Unaona watu wa mrengo wa kushoto wanafanya maandamano kupinga serikali ya mrengo wa kulia ambayo inahisiwa inaweza ikaja baada ya Rais Macron kuitisha uchaguzi. Unaona kama wanapinga, ni hofu tu kuwa ikija serikali ya namna fulani itakuja itatuumiza sisi. Kwa hiyo na tunaweza tukashuhudia kesho kuwa turnout ikawa kubwa zaidi kuliko ile ya 40% ya Iran, ikawa kubwa zaidi ikatoka na watu wakaenda kupiga kura kwa namna zao. Tunategemea hilo linaweza likatokea. Watu wanaotaka mabadiliko huenda wakahisi sasa ni wakati wao wasiupoteze kabisa wa kumchagua Masud, lakini watu wa hafidhina ambao wasiotaka mabadiliko na wenyewe wakaona kuwa hapa tukijichanganya hawa wanaweza kuchukua na wao wakajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Kwa hiyo na nimetaka kuzungumzia haya. Jamani, uchambuzi kwenye magrupu umerudi kama kawaida na tunaendelea. Utaratibu ni ule ule kwenye macomment, ukisoma kwenye posti zangu za nyuma nimeelezea jinsi ya kujiunga na namba nimewekea kila kitu. Okay. Maasalama.